Sina kimbilio lingine. Mahali palipo na msalaba ndio uponyaji wangu. Mahali palipo na msalaba ndio naenda kupata nguvu. Mahali palipo na msalaba, maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Ngoja niende kwenye msalaba. Anafika pale anakutana na wajasiriamali, nao wanamwambia bila 200,000 haombewi mtu. Unaenda huduma zingine wameweka na menu kabisa, pepo 300,000, sio magonjwa gani ni ngapi ngapi. Unawaambia jamani, naomba mniombee. Wanakuuliza swali, umekujaje? Nimekuja kwa bajaji. Hatuulizi usafiri uliotumia, tunakuuliza umekujaje. Oh, nilipanda daladala alafu nika ujibu swali umekujaje. Kumbe wanakuuliza umeleta ngapi. Jamani, najua kwa kusema haya ninajilipua. Najua kwa kusema haya nitatukanwa sana, nitadharauliwa sana, lakini pote pote nataka kanisa likae kwenye mstari. Hivi vitu tusipovikemea, tusipopatikana wahubiri vichaa ambao tutakemea haya, yataendelea. Mwisho kanisa linakokwenda siko, linakokwenda litapotea. Unajua hii ni ajenda ya shetani, kuwataka watu waendelee kuteswa na mapepo, waendelee kuteswa na mizimu, waendelee kuteswa na magonjwa, waendelee kupata tabu. Maana wakifika kwa wahubiri wanataka pesa nyingi. Kwa pepo linasema ya, mpimie pesa nyingi huyo, ili ashindwe turudi naye. Rafiki, najua kuna wahubiri mnanifuatilia. Najua kuna wahubiri mko hapa mnanisikiliza. Ngoja nikwambie, Mungu naye mtumikia hajawahi kumwacha mtu. Mungu naye mtumikia hawezi kukuacha. Nakwambia anajua matatizo ulionayo, anajua shida ulizonazo, atainua watu wa kusapoti huduma yako kwa njia halali. Kwa njia halali watakupa. Nani aliyekwambia tunahubiria watu ambao hawana akili? Eti muulize jirani yako, huna akili kweli wewe? Tunahubiria watu walio na akili, wanajua huyo mhubiri na yeye anahitaji kula, ana watoto, ana familia, watoto wanasoma, ana mahitaji mbalimbali, na watu wa kumwezesha ni sisi. Wataendaje wasipotumwa? Hilo nalo anajua. Kwani usiwaambie ukweli? Ninajua changamoto ambayo wahubiri wakati mwingine tunakutana nayo, lakini kisiwe kigezo cha kukuingiza kwenye tamaa mbaya. Changamoto zipo. Unaenda kanisa lingine, unakutana na wazee wa kanisa matapeli, wanatangaza kabisa, mimi ngoja nijilipue, ngoja nijilipue tu. Mwambie jirani yako anajilipua, anaeleza ukweli. Maana wakati mwingine na nyie ndio mnaosababisha wahubiri waingie kwenye ujanja ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli tapeli. Wahubiri wanaenda mahali, watu wanagawa mpaka bahasha. Bahasha kwa ajili ya kusindikiza mhubiri. Watu kwa sababu wamebarikiwa na maneno, wanatoa kwa nguvu. Zikifika ofisini wazee wamezihesabu, wameramba vidole, wanasema nyingi sana hizi, hatuwezi kumpa zote, mshindwe na mlegee. Hizo pesa sio za kwenu, ni za mhubiri. Mungu anamjua alivyo na matatizo yake, anamjua alivyo na madeni yake, amehangaika kuhubiri, nyie mnamuonea wivu. Sasa mwisho na yeye anaanza kufanya ujasiriamali, anasema mmenipiga huku, mtapigwa kwenye vitambaa, mtauziwa chumvi, mtauziwa maji, ili na yeye akave kave magepu magepu. Kwa hiyo hapo wamekutana matapeli, tapeli wa kijani na wa buluu wamekutana kanisani, mhubiri tapeli, wazee matapeli. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu hapa nyie mnafikiri nawahubiria nyie. Mimi nyie sina habari na nyie. Nahubiria mamilioni wanaonifuatilia kwenye mitandao. Nahubiria mamilioni wanaosikiza kwenye redio. Nahubiria mamilioni pote na pote. Nyie watu 700 hapa mkwazike. Niponye mamilioni ya watu ambao wanasikia haya tunayoyasema.